Ukiwa ni mtu ambaye Mungu amekujalia vya kusema, kichwani yanakujia maneno mengi sana, lakini mimi kwa dakika hizi chache niyagawanye katika pointi mbili kubwa muhimu sana. Ya kwanza ni hili jambo nilisemee kwamba ni jambo la sawa sawa. Tujipigie makofi kidogo. Sio vibaya pia tukawapigia makofi ya kipekee wale ambao wao walikaa wakaliona hili. Sidhani kwamba sote tuliona. Kama kawaida ya chakula kinapikwa na watu wachache, lakini walaji wanakuwa wengi. Hawa nao tuwapigie makofi. Kwa nini? Ndugu zangu, tuwe wa kweli tu. Ulimwengu tunaoishi hivi sasa wenye mambo mengi, majukumu mazito, changamoto za kila sekunde na dakika, kwa kweli inafika wakati wewe mwenyewe unajisahau. Unaweza kafika pahala ukaulizwa jina lako nani, ukamtafuta wa pili akukumbushe, bwana mimi naitwa nani, kwa sababu ya wingi wa matatizo, changamoto, maisha yenyewe ni mazito. Sasa katika hali kama hiyo ikatokea mtu mwenye dhana au fikra nzuri ya kuwakumbuka ambao hawapo kabisa ulimwenguni, washamaliza maisha yao. Tukasema tukae, ndugu zetu hawa tulikuwa nao tuwakumbuke, angalau kuwataja, kuwaenzi na kuwaombea Mungu. Sio jambo la kuachwa lipite hivi hivi tu, ni jambo la kupongezwa sana. Na ukweli ni kwamba kama tunavyoambiwa katika vitabu vya kimbingu, maisha baada ya haya tunaoishi yapo maisha, na wenyewe wanasema hayo ndio maisha ya uhakika, maisha ya kweli, maisha ambayo hayana mfano. Tofauti na haya maisha tunaoishi hapa ulimwenguni, haya ni maisha ya kufikiria tu na kubahatisha. Kwa nini? Sote tuliokaa hapa, hata mimi, hakuna mtu anayejua baada ya sekunde moja baada ya maneno yangu mimi kitamkuta kitu gani. Sasa hayo sio maisha, ni bahati mbaya tu. Ndio maana kila unachosema kwamba kesho nitafanya hivi, unaambiwa usiache hivi hivi, sema Mungu akipenda. Lakini huko tunapokwenda, Mungu akipenda hakuna, yale yote aliyoyasema yatakuwa, kule yanakuwa. Kwa hiyo ikawa tunawakumbuka wenzetu tuliokuwa tunakula nao, tunacheza nao, na hapa naziona picha za watu ambao subhanallah tulikuwa nao, wengine tuliwapenda. Namuona mzee Kipara hapa, namuona Omari Kopa, na wengi tu nimeanza kuona tangu kule. Namuona Mashaka kakangu alikuwa nikiishi naye Magomeni zamani. Wale wote wako mchangani sasa hivi. Lazima ifike pahala nafsi irudi nyuma, tuone ukweli kwamba iko haja ya kukumbukana. Nitamke neno la mtu mmoja kitaalamu, alisema kwa lugha ya Kiarabu, akasema laula al-ahya'u la halaka al-amwat, lau sio sisi tuliokuwa hai, maiti ingekuwa anaendelea kufa. Maana yake nini? Wale wote tuliowazika wanatuhitaji sisi tuwaombee Mungu na kuwakumbuka. Hivi leo niwaambie ndugu zangu, kule walipo wanatufurahikia, wanatupongeza na hawataki tuondoke hapa, kwa sababu muda wa kuwa sisi tuko hapa tunaendelea, na wao kule mambo yao yanakuwa mazuri. Mmewasikia kule Sheikh Mchadange na wengine wakisema neno Allahumma fillahu warhamhu wa askinu fil janna, Mungu msamehe, mrehemu, warehemu, wasamehe na waweke mahala pepo peponi. Lile neno wanataka sisi tuendelee kulisema mpaka kesho, mpaka tunakutana nao. Sasa ni jambo zuri, na hii inatukumbusha kwamba iko haja ya kukumbukana sisi tuliokuwa hai, lakini pia tuweke nyakati maalum ya kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Lakini pointi ya pili muhimu, ndugu zangu, tuwe wa kweli tu. Hichi kitu mimi binafsi nakipongeza kwa sababu kama inavyojulikana ni mmoja katika viongozi wa kiroho, na kazi kubwa sisi watu wa viongozi wa roho, kazi yetu ni kuwarudisha watu Kwa Mungu na kuwaambia pamoja na maisha haya ya umaarufu ya mtu kuwa superstar kama ndugu yangu Steve Nyerere, baada ya maisha hayo kuna maisha mengine, na uzuri wa maisha yale yanahitaji haya. Yaani vipi utaishi kule, vibaya au vizuri, ni namna gani mzee Joti huku uliishi, huku umeishi namna gani, ndio kule unaenda kuishi vipi. Mwenyezi Mungu sote atujalie maisha mema baada ya haya. Kama tulivyokuwa hapa tunakula, tunavaa vizuri, tunastarehe, tukijirusha, lakini na kule tukirudi tuishi maisha yanayofanana na haya au zaidi ya haya. Lakini ni nini cha kufanya? Ni mtu sasa kutafuta mahusiano mema kati yake yeye na aliyomuumba ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojitahidi kila leo kutafuta mahusiano mazuri baina yetu sisi kwa sisi, vile vile tuna haki na ulazima na wajibu wa kutafuta maisha mazuri na mahusiano mema kati ya sisi na aliyotuumba. Kwa kufanyaje? Ni kutafuta tu vitu gani Mola vinamridhisha tuvifanye na vitu gani Mola havimridhishi tuviepuke. Ndiyo tutakuwa na maisha mema kule. Kingine niwaambie ndugu zangu, maisha haya ya ulimwenguni kwa namna vitabu vya mbinguni vinavyosema, hasa sisi tuliokuja huku mwisho maisha haya tunaitwa akhiru zamani, umri wetu ni kati ya miaka 60 na 70 tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wetu sisi ni kati ya miaka 60 na 70. Wa qalilu ma yujawizu dhalik, nasema wachache tu ndo wanapita kuvuka miaka 60 na 70. Yaani ukifika umri kama huu akina mzee Chiro hapa sasa hivi, kama gari taa ya oil ishawaka, time yote inabuma. Huo ndo ukweli, na hata akirudi nyuma hawezi tena. Sometime unaweza kusikia miaka 60, miaka 70 ukadhani ni mingi sana. Ukihesabu siku moja moja kwa makusudio kwamba mwaka mmoja una siku 360, ni siku 21,600. Ikiwa mwaka mrefu ule mwaka una siku 365, ni siku 21,900. Mimi naweza nikakupa umri wangu kwa ujua kwa kutajia siku zangu zilizobaki kwa mujibu wa hesabu hiyo. Mimi leo nimeamka, maana nina desturi hiyo, kila nikiamka na count natoa siku moja katika zile 21,500 au na 600. Leo nimeamka, mbele zimebaki siku 4223. Chukua hesabu katika simu yako utajua na umri wa miaka mingapi au nimezaliwa lini. Huu ndio ukweli. Kila mmoja ana siku zake, na zikifika hizo hatokei daktari wala mtaalamu wala mwanasayansi atakayeweza kumuongezea hata sekunde moja. Hakuna. Hii inamaanisha nini? Tunatakiwa kumbe ndani ya siku zetu hizo 21,600 au na 900, kila siku utafute kitu kitakachokusaidia kule unapokwenda, ambapo ndipo walipo wale wakina Mashaka nawaona mzee Matona yule pale alikuwa msanii mzuri, na wengine wote wale tunawaona kule sasa hivi wanakula vile ambavyo walivipika wao wenyewe huko. Nisiwe na maneno mengi sana, najua ratiba hii inaendelea, lakini kitu kikubwa cha mwisho nimalizie, niwaambie kuna vitu vitatu vya msingi sana. Siku zetu hizi alizotupa Mwenyezi Mungu zina alama zake kuu tatu. Alama ya kwanza ni mwendo kasi. Lazima tujue siku zinakwenda mbio sana. It means that umri wetu unakwenda kwa kasi mno, na ukitaka kulijua hilo, sidhani kama kuna mtu kachoka kuishi hapa, hata babangu mzee Chiro kwa umri aliokuwa nao, kwamba mimi nishaishi miaka mingi sasa inanitosha, ngoja nife. Hebu aonyeshe kidole mtu mmoja ambaye yuko tayari kufa hapa, na kama yuko tayari, mimi Mungu amenijalia nayo dua, nitakufundisha, ukiisoma unakufa hapa hapa tu. Nani yuko tayari?
Sheikh DJ wangu huko. Sheikh DJ wangu
yuko tayari?
Ila mkono ndo kunyanyua hapa pazito.
Na basi ataniona kwa siri, tutamfanya. Siku zinakwenda mbio sana.
Sawa sawa. Lakini ya pili, muda uliopita haurudi tena, huwezi kurudisha nyuma. Kwa mfano mimi sasa hivi nina miaka 50 na kitu, natamani nirudi ule umri wangu wa primary, wakati nasoma Uhuru Mchanganyiko, darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Umri ulikuwa mzuri sana, kwa sababu ilikuwa kinachonisaidia mimi ni kulalamika tu na kulia. Hata nikitaka kula nikilialia napewa. Sasa hivi hata nilie kilio cha dhahabu hamna mtu atanipa. Wanaambia wewe mwendawazimu. Kwa hiyo watu wote tujue sehemu iliyopita ndio shapita tena, hatuwezi kurudi. Cha tatu, katika alama kuu za umri wetu, hakuna kitu chenye thamani kwetu zaidi ya umri wetu. Sekunde au dakika zetu au saa zetu au siku zetu, wiki, miezi na miaka. Kwa hiyo neno langu la mwisho, twendeni tukazithamini na tuhakikishe hatupotezi sasa sekunde hata moja. Yaani sekunde hiyo hiyo tuhakikishe tunajitengezea maisha yetu ya ulimwenguni, lakini hiyo hiyo tunaitumia kujitengezea maisha yetu ya huko tunapokwenda, ambako wenzetu wako kule. Namna gani tutatengeneza kule? Kila mmoja ana akida yake, ana dini yake, ana miongozo yake kutoka kwa ndugu za viongozi wake wa kiroho, wanamwambia namna gani atarudi. Kama Waislamu wanaambiwa hakikisheni mnaswali swala tano katika masaa 24. Jitahidi pamoja na umaarufu uliokuwa nao, utajiri uliokuwa nao, kila kitu, lakini hakikisha ikifika wakati wa kutengeneza akhira yako kwa kuswali, swali. Ukifika wakati wa kufunga, funga. Hakumzuii mtu eti yeye ni msanii asifunge. Hakumzuii mtu eti kwa usanii wake asiswali. Hakumzuii mtu kwa nafasi yake ya madaraka, siasa, eti yeye asi. Hapana. Nafasi yote utakayokuwa, hakikisha na Mungu anaitaka hiyo hiyo. Kwa hiyo sekunde moja ikusaidie wewe dunia yako, sekunde hiyo hiyo ikusaidie akhira yako. Mungu atujalie kila la kheri. Hawa ndugu zetu wote tuliowakumbuka leo hapa, Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, ayafanye makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya pepo, na wala asiwe ni mashimo katika mashimo ya adhabu ya moto wa Jahannam. Na sisi tuliokuwepo hapa ambao tumewakumbuka leo ndugu zetu kwa mapenzi yetu makubwa, Mungu ayadumishe na athibitishe mapenzi haya ili tukutane nao hali ya kuwa tuna furaha, tunashirikiana kama tulivyokuwa katika maisha ya ulimwengu pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa mawaidha mazuri pamoja na dua ya.